Wakati huu tena, asante sana CEO kwa maelezo mapana kuhusiana na jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya siku ya tarehe 20. Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ya kwamba hii sio mechi ya mpira wa miguu baina ya Simba na Al Ahly. Haya ni maisha ambayo tunaanza kuyaishi kuanzia hii leo mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Ni maisha kwa sababu ni tukio jipya barani Afrika, ni tukio jipya duniani, ni tukio jipya nchini Tanzania, na ni lazima tuishi kwenye mtiririko huo wa upya wake, na sio tu jipya, ni tukio zuri na tukio kubwa ambalo ndani ya wiki hizi mbili ndio tukio pekee kubwa lenye thamani barani Afrika. Michuano ya African Football League hapo awali ilikuwa inatambulika kama Super League, lakini baadaye wenye mamlaka wakabadilisha jina na kuitambua kama African Football League. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari tutumie zaidi African Football League. Japo Super League ni nzuri na rahisi, lakini brand name ya mashindano ni African Football League, na jukumu letu sisi kama Waafrika ni kuilinda hiyo brand ya African Football League. Hii ndio michuano mikubwa zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano bora zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye mvuto zaidi barani Afrika. Na hii michuano inashirikisha watu bora pekee. Na watu bora pekee tunaowazungumzia hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, tunaizungumzia Simba Sports Club. Ni wajibu na jukumu la kila Mtanzania, apende ama asipende, hadharani ama kwa kujificha chumbani, aishukuru Simba Sports Club kwa kuleta African Football League hapa Tanzania. Haijaja bahati mbaya, ni kutokana na ubora wetu Simba ambao tuko nao, ubora ambao tumeuwekeza kwa muda mrefu. Watu wamevuja jasho, watu wametoa damu, wamepoteza fedha, wamepoteza muda kuifikisha Simba hapa kwenda kucheza African Football League. Wakati wanapanga timu za kushiriki, waliangalia timu zenye thamani, timu zenye mvuto na timu zenye ubora. Ndio maana ukanda huu wote wa CECAFA wakaiona Simba peke yake. Kwani Kenya hakuna timu ya ligi kuu, Zambia hakuna timu ya ligi kuu, Uganda hakuna timu, Rwanda hakuna timu, kote huko kuna timu. Lakini kwa nini Simba Sports Club? Ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, wala hawajaangalia umri. Kuna watu wazee zaidi hapa Tanzania hawajapata nafasi ya kwenda kushiriki African Football League, amepata Simba Sports Club. Ni kwa sababu ya ubora wetu. Kwa hiyo ni jambo lenye thamani kubwa, ni jambo la maana ambalo kila Mtanzania kwa nyakati yake anatakiwa akae na kusema asanteni na hongereni Simba Sports Club. Simba Sports Club inamleta Gianni Infantino hapa Tanzania. Simba Sports Club inamleta Motsepe hapa Tanzania. Simba Sports Club inawaleta marais wa mashirikisho mbalimbali ya mpira wa miguu barani Afrika na Ulaya hapa nchini Tanzania. Hili sio jambo dogo hata kidogo, sio jambo la kulichukulia poa poa kwa sababu Simba ya Kariakoo inashiriki mkaona ni jambo la kawaida. Na tena sio tu kushiriki, ni kuzindua michuano hii yenye thamani zaidi Afrika. Unaweza kuona ni jambo kubwa lenye thamani kiasi gani, na tungependa kuona waandishi wa habari mnalibeba kwa ukubwa wake, mnalichukua kwa unyeti wake, lakini vile vile mashabiki wetu wanalizungumzia hili kama moja kati ya jambo kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu Tanzania, kuwahi kutokea katika historia ya Simba Sports Club. Na ili jambo hili liweze kunoga na kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana, tunategemea zaidi nguvu ya mashabiki wetu.
Na miongoni mwa sababu ambazo ziliwafanya CAF, FIFA pamoja na AFL kuleta uzinduzi wa michuano hii ni kutokana na nguvu tuliyokuwa nayo mashabiki wa Simba. Itakuwa ni fedheha na kwenda kwenye siku ya uzinduzi uwanja mtupu ama uwanja kuna mapengo, itakuwa noma tena aibu kweli kweli. Utawafanya wale ambao wameichagua Tanzania, wameichagua Simba kuwa mwenyeji, wajione aibu wao wenyewe na wajiulize mara mbili mbili, wameichaguaje Tanzania, wameichaguaje Simba, wameichagua kwa nini Benjamin Mkapa? Sasa tusiwapelekee watu wakaingia kwenye hiyo fedheha ya kujiuliza ilikuwaje tukaja huku watu wamedorora. Lazima tukaoneshe ukubwa wetu, na hili sio swala la Simba kupiga ramli. Tunafahamu namna ya kujaza Benjamin Mkapa, tunajua namna ya kununua tiketi. Tukutane tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Yako mambo mengi ya kihistoria tunakwenda kuyazindua siku hiyo. Kwanza tunakwenda kuzindua michuano hii, lakini pili tunakwenda kuzindua Benjamin Mkapa. Nyote mnafahamu kwa zaidi ya miezi 5 Benjamin Mkapa amefungiwa, inafanyiwa marekebisho, inafanyiwa marekebisho ili sisi Simba Sports Club twende tukautumie huu uwanja, na tumetoa fedha zetu kugharamia uwanja kutengenezwa. Kwa lazima tukatumie fedha yetu tarehe 20 ya mwezi wa 10 dimbani Benjamin Mkapa. Kuelekea katika siku hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, na jingine la umuhimu, hii ni African Football League ya kwanza kabisa duniani, ni ya kwanza na inashirikisha vilabu 8 pekee barani Afrika. Mwakani na miaka ijayo timu nyingi zitaongezeka kwenye African Football League. Haitakuwa na thamani kama hii African Football League ya mwaka huu. African Football League ya kwanza yenye thamani ambayo imeshirikisha watu 8 bora tu, yaani ni 8 tu ndio ambao tunashiriki hii michuano. Kuanzia mwakani na miaka kuendelea huko mpaka wakina Ihefu watakuwa wanashiriki. Itakuwa ni African Football League, lakini haitakuwa na thamani kama hii ya sasa hivi ya watu 8 tu. Sisi na wenzetu 8 ndio tunaoshiriki hiyo michuano. Kwa hiyo sio swala la mtu kukaa nyumbani, sio swala la mtu kukosa, yaani ni timu 8 tu katika nchi karibia 50 ngapi Afrika tupo? 56. Katika timu 50, katika nchi 56 Afrika, Simba Sports Club ni moja kati ya timu 8 tu ambayo inakwenda kushiriki. Mwakani itakuwa ni African Football League ya Sanda Kalawe, kila mtu kashiriki, lakini hii ni ya watu bora tu. Super 8 tupo kwenye hiyo michuano. Unakaja nyumbani mwana Simba, twendeni tukajivunie Simba yetu, tukamuonesha.